Hivi mzee, mfano mimi na wewe si washikaji, yani hivi kama ndugu kabisa.
Eh.
Mfano sasa yule mke wako nimetembea naye, alafu yani mna utaratibu wa kutembea naye kila siku, alafu ukapata wasiwasi yule mtoto ukawa na wasiwasi naye, ukaenda kumpima DNA. Umeenda kumpima DNA, umeambiwa mtoto sio wako, wa kwangu. Hivi mfano wewe utafanyeje? Mfano yani kwa scenario kama hii.
Sasa wewe kwa nini utembee? Yaani umekosa mtu wa kutembea naye mpaka utembee na mke wangu?
Ah, yani nimetembea naye kwa sababu mke wako si ndio ni mtu wa karibu.
Ndio nasema anyway. Maana yake umefanya naye mapenzi bila kinga.
Yani na sio mara moja, kwa sababu mpaka anapata mimba ina maana umefanya naye mapenzi bila kinga na mara nyingi, ndio maana mpaka inatokea mtu anapata mimba. Kwa hiyo nakuuliza hapo unafanyaje?
Kwa yaani anyway, ulikuwa unafanyia nyumbani kwangu au ina maana guest huko ulikuwa unaenda kutafuta?
Ah, kwako pale pale. Yaani kwako pale pale, yani kitandani unapolala wewe.
Kwangu hapo hapo. Kwenye kitanda changu.
Unapolala wewe, mimi ndo nimelala naye nimempa mimba mke wako hapo.
Pale pale.
Yani pale pale kitandani unapolala wewe na mimi nimelala.
Ngoja kwanza, kwa muda mke wangu mjamzito, kwa hiyo unajua kabisa ile mimba ni ya kwangu.
Najua sasa kwa sababu kama mnalala naye si najua kabisa kwamba hii mimba atapata mimba.
Kwa hiyo mtoto anakuwa, unakuwa unajua kabisa yule mtoto ni wa kwangu, unafahamu.
Yani najua huyu mtoto ni wangu kwa sababu hata anapofanana si unamuona? Unamuona kabisa hii sura ya mwanangu.
Sasa kwa hiyo umeshindwa kutembea naye tu usimpe mimba, umempa mpaka mimba mke wangu.
Kwa hasa ni ngumu kwa sababu situmii kinga kabisa. Kwa hiyo yani ninapo situmii kinga kitandani kwako na
Yaani mke wangu bila kinga kitandani kwangu. Na lakini ulikuwa uenjoy.
enjoy sasa.
Ah, babake.
The blood of Jesus.
Wewe utaenjoy mke wangu.
Are very stupid and very foolish.
Sasa
Kwa nini utembee na mke wangu?
sasa mke wako si ndio mtu wa karibu na ndio mzuri, sasa nifanyeje?
Kwa hiyo umekosa mtu wa kutembea naye mpaka utembee na mke wangu. Hapo leo utoki.
Wewe una nisitoke wapi?
Utoki.
Natoka.
Utoki.
Natoka. Natoka na unifanyi kitu chochote.
Yaani unatembea na mke wangu?
Mke wako nimetembea naye kwa sababu mzuri. Kwa nini sitembee naye?
Hapa leo utoki. Ah.
Natoka.
Tupo.
Sasa unaponichelee wewe una mke.
Wewe. Eh?
Wewe una mke.
Si.
Sasa una mind nini?
Wewe umesemaje?
Si nimekwambia mke wako, ina maana nimekwambia yule mtoto wako ni wa kwangu mimi, sawa? Umekuja kugundua sasa hivi kwamba yani mtoto wako, yani yule mtoto wako umepima.
Unatembea na mke wangu?
Si ndio nimetembea naye?
Sasa kwa nini utembea na mke wangu? Kwa nini utembea na mke wangu? Wewe kwa nini utembea na mke wangu?
Wewe una mke.
Mke sina.
Sasa una mind nini?
Sasa wewe umesemaje?
Si mfano au sijakwambia kuwa ni mfano?
Sasa wewe umekosa mfano mwingine mpaka uzungumzie mfano huu?
Hata mfano si ndio huo nimekwambia kwamba nimetembea na mke wako umekuja
Ndio nakuuliza umekosa mfano mwingine wa kufanya mfano mpaka
mfano upi sasa?
kwa hiyo tunaenda kwa mfano, si ndio?
Sasa si ndio mfano, story hatupigagi kwa mfano.
Okay, poa. Haya, mfano sawa. Mimi saa hizi nimetoka hapa, sawa? Nimeenda mpaka Mbezi Afrikana. Sawa? Nimefika pale nimeenda on market supermarket, sawa? Nimefika on market wana mabidhaa kibao. Mimi nimeacha bidhaa zote, sawa?
Wana kila kitu yani pale vyombo na nini.
Nimechukua bidhaa yenye quality, mimi nimechukua kisu. Sawa? Kwa sababu wewe umetembea na mke wangu, si ndio? Mimi mfano sasa nimechukua kile kisu nimekuchoma, nimekuua, yani nimekuua fresh tu. Kwa mfano yani ndio nimeshakuua yani wewe unafanyaje?
Are you watching that?
Sasa umeniua mimi nimekukosea nini?
Si umetembea na mke wangu, nimechukua ni kisu pale market supermarket, nimekuchoma, nimekuua.
Kwa hiyo yani umetoka umeshinda cha kufanya. Yani mpaka unaonyesha mzee unanichoma kisu unaniua.
Sasa nimekwambia wewe umekufa. Umekufa.
Hata si wewe ndio umeniambia kwamba umeenda mpaka market umechukua kisu alafu umekuja umenichoma.
Nimekuuliza umekufa.
Wewe ndio umesema wewe ndio umesema umenichoma kisu umeenda nani market.
Nimekwambia mfano. Nani mfano nimekwambia kwa mfano nimeenda market supermarket nimechukua kisu pale, nimekuchoma, nimekuua.
Sasa unanichomea kisu nini?
Umekufa.
Mtu unadai, unapiga simu zote hizi, mtu asipopokea unashindwa kujiongeza. Huyu nani tena? Namba ngeni. Halo?
Leo ndalo hapa, ndalo hapa. Dula vipi?
Kwa nini umetumia namba mpya? Kwa nini unatumia namba mpya?
Sasa tunakupigia namba yangu ushiki Dula, ndio maana kama nitumie namba mpya nione kama utapokea, afu unapokea kweli. Unazingua hiyo hela unafanyaje?
Sasa ndugu yangu, kumdai mtu ndo unambadilishia namba? Hivi kweli wewe nikikupeleka sehemu ya kisheria kweli utatoka wewe?
Kivipi yani?
Sasa si umeona umepiga kwenye namba yako usipokei, kwa nini utumie namba mpya? Kwa nini unitege?
Mbona unaongea mambo ya kitoto? Hebu acha ujinga basi Dula, hebu tufanye tu serious bana. Unajua hela ya watu bana.
Ndo nakuuliza issue sio hela. Kwa nini utumie namba mpya?
Wewe nimekupigia namba yangu ushiki.
Sasa nitapokeeje? Mimi ndo ninajua, mimi mtu mzima, najua unanidai. Najua muda gani nipokee, muda gani nisipokee. Mimi siwezi kukimbia na hiyo hela yako. Sasa unapobadilisha namba mpya haya, mimi ningejuaje kama ni wewe ili nisipokee?
Yaani kwamba ungejua mimi usingepokea, si ndio?
Kwa hiyo sio issue. Issue kwa nini wewe utumie namba mpya? Yaani kisa unamdai mtu ndo tuanze kuziogopa namba zote? Mimi ukitumia namba nyingine napokea, jitambulishe namba yako, ndo maana mimi nikasevu. Hiyo ni kosa kisheria kumbadilishia mtu namba kwa sababu unamdai. Tutakosa madili kwa sababu ya madeni madogo.
Okay, basi sorry, sorry. Tunafanyaje hiyo hela sasa? Maana unajua mwanangu watu wanahitaji hela.
Sipo, si nishakwambia niko mashambani, nikirudi huko nitakuletea hiyo hela. Mimi nikirudi nikitoka mashambani nakuletea hiyo hela.
Nielekeze kwa shambani mimi nije.
Subiri nitoke shambani ndo tutawasiliana. Kwanza hata hivi nimekuheshimu sana, sipokeagi namba ngeni. Sipokeagi namba, tumia namba yako. Kama unamdai mtu tumia namba yako, wewe tumia namba yako.
Wewe pigie kwa namba yangu hapa sasa.
Piga kwa namba yako.
Hapo nakupigia.
Piga. Nani? Nani? Nani I say? Ndio unanitafuta nini mimi?
Nakutafuta wewe.
Ndio nakuuliza unanitafuta nini?
Kivipi?
Wewe nimekwambia niko wapi?
Ah. Hebu acha ujinga basi. Kubwa nimekukuta, hebu acha ujinga basi na Dullah. Oa.
Aliyekwambia niko nyumbani ni nani? Mimi si nimekwambia niko shambani. Kwa nini unashindwa kujiheshimu? Mtu akikuheshimu kwa nini usimheshimu?
Asi nimekukuta nyumbani lakini sasa shambani ya kufanya.
Ndugu yangu, ukimdai mtu sio ndo umvunjie heshima kiasi hicho. Nimekwambia niko wapi? Si nimekwambia niko mashambani.
Eh.
Sasa umekuja nyumbani kutafuta nini? Si ungeenda mashambani uone kama utanikosa.
Lakini si uko hapa au?
Nimekwambia niko mashambani. Mimi mashambani kule nina project zangu kibao. Kule ndo ninafanya ujenzi saa hizi. Na ninapofanya ujenzi nafanya ujenzi wa nyumba ambayo ni nyumba yangu dream house. Nawasiliana na watu wa ujenzi. Wewe masimu anapiga mpaka anashindwa kuwasiliana nao. Wewe unajua vifaa mimi nachukulia wapi?
Mimi nawasiliana na watu wa Magic Builders International kwa ajili ya vifaa bora vya kufanya finishing ya nyumba yangu. Wewe unakuja unanisumbua rafiki yangu. Unajua vifaa mimi natolea wapi? Unajua kabla ya kupaka rangi mimi nafanyeje? Ukuta lazima ni uskimu na white skim kutoka Magic Builders International. White skim uputi. Unajua mimi dari nafanyia nini? Natumia Magic Gypsum Board. Unataka nije kwako nikwambie mimi nafanya nini kwenye hiyo hela ambayo kila saa mimi sipumui. Hivi kwa nini muwa unakuwa mbishi kiasi hicho?
Umuha umeingiaje? Yaani mambo ya makabila yameingiaje hapo katikati?
Sasa si unabisha?
Sasa kubisha ndo nini? Mimi sio mbishi.
Sasa si ndio kubisha kwenyewe huko.
Ah, mimi nabisha, mimi sio mbishi.
Sasa si ndio unabishana hapo?
Na nabisha nani?
Si ndio unabishana wewe kuomba sio mbishi, ndio kubishana kwenyewe.
DTX DULLAH. Nani mbishi? Mimi sio mbishi.
Jamani.